Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mitandaoni. Bwana, tupo na Mwijaku, Mange Kimambi pamoja na Kalima Story. Mange Kimambi, Mwijaku na Kalima Story tukasema ni watu ambao wana aina fulani hivi ya ushabiki, ni watu ambao ukiangalia Mange Kimambi anamshabikia Alikiba sana. Mwijaku anamshabikia Alikiba pamoja na Harmonize sana. Kalima Story anamshabikia Alikiba pamoja na Harmonize sana. Kwa hiyo hawa watu tunaweza kusema kwamba wakikutana sehemu moja ujue basi anatetwa mtu. Umeona? Kwa hiyo sasa Kalima Story alichokifanya yeye aliweza kuposti video ya Mwijaku akiwa anacheka sana
Wanapata tabu sana sana.
na anasema kwamba watapata tabu sana, watapata tabu sana, maanake wataumia, hatujui ni wakina nani. Huenda niwezekana nijibu kwenda kwa Mkubwa Fella. Mkubwa Fella bana, jana aliweza kufanya interview na kusema kwamba sasa kama ni Mtanzania kweli Mwijaku, kama ni Mtanzania alafu anamchukia Mtanzania mwenzake, inabidi tufikie hatua mpaka tuombane uraia sasa, kwamba wewe ni raia wa wapi, kwa sababu Watanzania by nature hatuko hivyo, kulingana na maelezo ya Babu Tale, sorry, ya Mkubwa Fella kwamba Mwijaku anaonekana analeta upinzani wa hali ya juu sana, anakuwa na anapinga kile kitu, anapinga anachofanya Mtanzania mwenzake, anakataa, anafanya kiniki, anatukana. Mkubwa Fella akasema kwamba ipo siku itafikia hatua sasa tuanze kuulizana uraia, unaona Mwijaku anatokea wapi? Na hiyo sio mara ya kwanza kuliongea hilo swala, alishawahi kuandika kwenye posti yake kule kipindi cha nyuma, na kipindi cha Diamond alikuwa South Africa, akasema kwamba itafikia hatua tuanze kuulizana mambo ya ndui, kwamba ndui yako, hem tuonyeshe ndui, kama una ndui basi wewe sio Mtanzania. Umeona? Sasa jana pia akawa ameongea sasa Mwijaku kucheka hivi inaweza kuwa ni ishara kwamba amemjibu na kusema kwamba mtapata tabu sana, afu anacheka. Kalima Story akaja kuposti hiyo video na Mange Kimambi akaja kutoa neno lake zito hapa. Kalima Story akasema kwamba baada ya kupata tabu sana, hii cheko la Mwijaku linamaanisha nini? Mange Kimambi akawa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa na replies zimekuwa nyingi kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi akasema kwamba aisee, huyu Mwijaku ni mwisho. Sidhani kama ana mpinzani Tanzania. Huyu ni kilichobaki apigwe kipapai basi. Alafu akamnyoshea mikono kwamba aisee, Mwijaku ni mwisho na sidhani kama ana mpinzani. Huyu kilichobaki apigwe kipapai basi. Umeona? Sasa watu wamejitokeza hapo kuja kwa Mange Kimambi kucomment, wamekuwa ni watu wengi sana kiukweli. Watu wanasema kwamba of course Mwijaku anakera sana. Anasema Mwijaku ndo kiboko ya WCB, Mwijaku hawatamuweza. Umeona? Unajua Mwijaku bana kiukweli tunaweza kusema amejizolea umaarufu sana kupitia Diamond Platnumz. Sawa, alikuwa ni maarufu, alikuwa ni mwigizaji, lakini hakuwa na umaarufu huo kama alionao kwa sasa hivi. Mwijaku asema anajulikana sana, na hii yote ni kwa sababu amechagua upande wa kuwa, ameamua kumshabikia nani, kwa shabiki yake na Alikiba, Harmonize na kumponda Diamond Platnumz. Unajua kuna kipindi cha nyuma pia alitrend sana akiwa anadai ile mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye walimpata Diamond na Tanasha, akawa anadai kwamba mtoto ni wa kwake, na anafanya interview kabisa, anasema kwamba ile ni damu yangu, ni mtoto wangu. Na Tanasha alikuwa akiposti picha ya NJ, yeye Mwijaku pia anachukua ile picha na anafananisha na ya kwake, analinganisha na ya kwake, afu anaposti. Ikafikia tu Tanasha akaenda akafungua kesi mahakamani akamshtaki, na Mwijaku alikuja kuomba msamaha, lakini ndio mwanzo wa kuendelea kuwa, aliendelea kujiongezea umaarufu zaidi na zaidi na zaidi, watu wakawa wanamfuatilia Mwijaku. Sasa baada ya Mange Kimambi kusema hivyo, huyu hapa akaja kusema kwamba sasa dada Mange, dada yangu huyu anamsumbua nani? Kwani anaimba mziki mpaka amsumbue mtu? Huyu ni lile kundi la machoko kama kina Lokole. Kazi yao kubwa ni kusema watu mitandaoni ili kupata ugali na hawana chochote. Huyu hapa anasema kwamba dada Mange, sisi tunamuona ni chizi tu kwa sababu tangu Mondi achukiwe hajawahi kufeli. Kila siku anamchukia, lakini Mondi yuko pale pale. Mwijaku hana hata chembe. Anasema kwamba huyo Mwijaku hana hata chembe, chuki zako wewe Mange kwa Mondi, lakini jiulize tangu mseme vibaya Diamond, wewe Mange na wewe Mwijaku wako, Mondi lini kashuka kimziki? Tena ndo anazidi kupaa kila siku. Anasema kwamba anachofanya huyo Mwijaku ni kutaka umaarufu tu na sio kitu kingine. Ukionyesha chuki kwa Mondi lazima uwe maarufu. Sasa hivi anapata matangazo ya waganga Kwa chuki zake kwa Mondi. Amekuwa anafuatiliwa sana kuhusu chuki zake, lakini bahati mbaya Mondi ukimsema sana ndo unampa kiki. Ukimsema nyimbo yake mbaya, mashabiki wa Mwijaku watataka wajue nyimbo mbaya kweli, basi waenda kuitazama YouTube na inazidi kutembea zaidi, na wanaoingia YouTube kuangalia, kumbe wanazidi kumwongezea views. Mafanikio ya Mondi yamechangiwa sana na chuki zenu nyie kina Mange Kimambi na kina Mwijaku wote ambao mnamchukia Mondi ndio mnamsababishia Diamond anaendelea kupasua anga na kufanikiwa zaidi. Mashabiki wa Mondi bana wameamua kuelezea hapa kiundani zaidi kwamba Mwijaku hana chochote anachomshusha Diamond kwa sababu Diamond yupo na Diamond hajawahi kushuka hata siku moja, na maisha yake yanaendelea kama kawaida kama zamani ilivyokuwa. Huyu hapa kuja kusema kwamba Mange Kimambi huyu anazilisha kuwa hata hana haki ya kuitwa huyo kwamba huyu anadhihirisha kuwa hana haki ya kuitwa mwanaume, bati anatamani sana apate kutambulishwa kuwa si riziki. Jamani, nasema kabisa, nasema kwamba Mange wewe na Mwijaku wote ni viazi tu, hamna lolote, hamtutishi. Nasema kwamba Mange Kimambi kutoka kuwa mwanahabari wa kujipendekeza mpaka kuwa mbea wa Insta kama Kalima Story, unamhao kweli kiukweli. Wanasema kwamba Mange Kimambi yani apigwe kipapai. Wanasema kwamba Mange Kimambi ana mwisho, mbona na kutumia video akiwa. Anasema kwamba ni oh, jamani, anasema kwamba Mange Kimambi watakuwa wanamhangaikia sio bure, kakaa kimya Kigoma lazima waenda kumkomesha. Anasema kwamba Mange Kimambi hakuna lolote dada, yani bora alivyotokea Mwijaku walizidi wale wa WCB kujiona wao tu, kila siku ni wao. Wametukana na jeshi la mtu mmoja, wamekutana na jeshi la mtu mmoja, wacha dawa iwaingie, si wao wanajifanya wana machao wengi. Sasa Mwijaku ndo habari yao na hawamuwezi. Kwamba kina WCB walikuwa wanajifanya wenyewe wanajua kila kitu, wanaongea sana. Sasa wamekutana Mwijaku na Mwijaku hawamuwezi. Huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi ukimpiga, anasema Mange Kimambi ukimpiga wewe inatosha jamani. Anasema Mange Kimambi kweli muongea. Mange Kimambi nyie wote ni wanafiki, mnamuongea Diamond Platnumz lakini mwamba hamshushi hata siku moja. Kwa anasema kwamba Mange Kimambi anawapa taabu sana hatari. WCB wana haha kwa sababu ya Mwijaku. Anasema kwamba asema mambo yake ya kitoto sana. Mbona wasanii wenzake hawapo hivyo, wao ni busy na kusupport kazi tu. Si anamwambia nani? Wewe anasema kwamba Mange Kimambi Mwijaku ni fala sana. Anasema kwamba Mange Kimambi hana mpinzani kwa sababu hakuna babu jinga mwingine zaidi yake, yeye ndo mjinga nchi nzima. Jamani, kwa hiyo Mwijaku ndo mjinga nchi nzima. Anasema kwamba Mwijaku ni mtu wa ajabu sana na sijui mke wake anafurahia nini kwa huyu mwanaume. Huyo anasema kwamba Mange Kimambi achana na chizi huyo, tuungane kudai katiba mpya. Huyu ni Kigogo. Anasema kwamba achana na Mwijaku, Mange Kimambi tuungane kudai katiba mpya. Huyo anasema kwamba Mange Kimambi shoga ana sura mbaya kama yes, tayari sana. Anasema kwamba Mange Kimambi tatizo anasema kwamba Mange Kimambi tatizo yakimfika shingoni achelewe kuomba po. Sio, unakumbuka about Tanasha na mwanae ilikuwaje alipopelekwa mahakamani? Anasema kwamba Mange Kimambi ni mwisho akiwa anahojiwa na waandishi wa habari akiwa peke yake face to face na mtu hawezi battle. Alikutana na Official Baba Levo kwenye shughuli ya Fred Mjabei, aliishia kucheka kucheka cheka tu, hamna kazi hapo, anajifanya anajua kuongea wakati akiwa live na watu ambao ni wapinzani wenzie anafeli. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sitapita nao. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.